Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tukuzeni Bwana.
I am honored to be here
Nina heshima kuwepo hapa
in front of you
mbele yenu,
and in front of the online TV
mbele ya mitandao yetu ya kijamii
so as to share with you the Word of God.
ili kushirikiana nanyi neno la uzima.
And I'm also honored for the preceding services
Najisikia nimeheshimika kwa huduma zinazoendelea
from the SS
kutokea wakati wa shule ya Sabato na hadi hivi sasa.
up to now. When I was introduced,
Nilipotambulishwa
you were told that I am a student
mliambiwa kwamba mimi ni mwanafunzi
from that institution,
kutoka katika hiyo taasisi
the Nelson Mandela Institution of Science and Technology.
hiyo ya Nelson Mandela ya sayansi na teknolojia.
And with me,
Na mimi
I have accompanied with some friends of mine.
pamoja nami nimeambatana na wenzangu.
We have familiar faces.
Tuna sura ambazo ni zinafahamika.
One is the chorist who was singing in front of us,
Mmoja wa hao ni yule ambaye ameimba mbele yenu,
who blessed us with the good service,
ambaye ameimba ule wimbo mzuri wa kuwakaribisha wahudumu.
Miss Gati Chacha.
Yeye anaitwa Gati Chacha.
Also, we have another familiar face of Mr. Daudi Kisaika.
Tunaye ndugu Daudi Kisaika, naye ni mwenyeji,
And we have one friend of ours,
na pamoja nasi tunaye rafiki yetu.
a doctor in cooking
Yeye anasomea shahada ya uzamivu
in mathematics.
katika mahesabu.
She is a doctor of mathematics to come.
Yeye ni daktari wa mahesabu anayekuja.
Miss Chantal Umtoni,
Shantaru Mtoni,
wherever you are, you may wave.
mahali ulipo waweza kutupungia mkono.
Hallelujah.
Hiyo na mimi sisi na mimi na yeye tunaweza kuzungumza lugha moja. Na mimi ni mwana mahesabu. Asante.
Hallelujah. Yeah, she's from Rwanda.
Yeye anatokea kule Rwanda,
Yeah, we have a famous choir also coming from that part.
na tunayo kwaya maarufu sana inatokea upande huo.
May the name of God be glorified.
Hebu jina la Bwana litukuzwe.
I'm also honored to stand in front of you today.
Na mimi leo nimeguswa kusimama mbele yenu leo.
Actually, it's not my place to stand.
Hapa si mahali pangu kusimama.
It was supposed to be a pastor here.
Paswa kuwepo mchungaji.
And I'm honored that instead of the pastor, I am here in front of you.
Sasa nimeheshimishwa kwamba badala ya mchungaji ni mimi ndiye nimesimama hapa.
And by saying so, I have remembered something.
Na kwa kusema hayo nimekumbuka kitu fulani.
You know, the term pastor is being translated as a shepherd in Swahili, right?
Na neno hili mchungaji limetafsiriwa kama mchungaji kwa Kiswahili.
Hallelujah. And also the root of it,
Na mizizi yake
it is related to shepherdness.
inahusiana na uchungi.
And when we hear about the shepherd,
Na tunaposikia habari hii ya mchungaji,
what comes in our mind is the sheep.
kinachokuja haraka akilini mwetu ni kondoo.
The sheep.
Kondoo.
You can't have a shepherd without the sheep.
Huwezi ukawa na mchungi kama huna kondoo.
And we Christians sometimes,
Sisi Wakristo wakati mwingine
we are being referred as sheep.
tumechukuliwa kama kondoo.
So you can turn to your neighbor and tell him or her that you are a sheep.
Hebu mgeukie jirani yako na mwambie wewe kondoo.
So, sheep, how are you?
Kondoo hamjambo?
Hallelujah.
Haleluya.
When someone wants to tell you that you have done something dumb,
Mtu fulani akitaka kuambia kitu, umefanya kitu cha kijinga,
or you are a dumb person,
wewe ni mjinga,
he can say that you are a sheep.
na anaweza kusema wewe ni kondoo.
So, sheep, how are you?
Kondoo hamjambo?
Does not it bother you that the Bible always refers us as sheep?
Hivi haikusumbui wakati Biblia inapotutambulisha sisi kama kondoo?
It is a very consistent thing that a Bible refers us as sheep.
Ni kitu ambacho kimekuwa endelevu kwamba Biblia inatutambulisha sisi kama kondoo.
When you read your Bible, you will notice that the Bible keeps on referring us
Unaposoma Biblia yako utagundua Biblia inaendelea kutuchukulia kama kondoo
as sheep over and over and over again.
tena na tena na tena na tena.
Does that not bother you?
Hivi hii haikusumbui?
Have you ever asked yourself that why I got to be a sheep?
Ulishawahi kujiuliza kwa nini mimi kondoo?
Sheep are dumb, right?
Unajua kondoo ni wajinga.
Do they even have a purpose?
Je, wanalo hata kusudi?
Can't I be something cool?
Je, mimi nisingekuwa kitu kizuri?
Yeah, like a cobra
Mimi labda ningekuwa cobra.
or an eagle
Labda mimi ningekuwa tai.
or a liger.
Labda ningelikuwa,
A liger, which is it's a crossbreed of a tiger and a lion.
nasema labda ningelikuwa tiger.
Hallelujah. Why a sheep?
Hallelujah. Kwa nini niwe kondoo?
Let me show you why.
Hebu ngoja nizungumze kwa nini.
Just imagine that you are traveling
Hebu chukulia unasafiri
on a trail ride on a beautiful Manyara pasture,
na uko kwenye mbuga za Manyara kwa gari inayokuongoza,
and you were to ride an animal.
na ukifika huko unaambiwa sasa endesha mnyama.
Who will be dumb enough to ride a sheep?
Ni nani ambaye atakuwa mjinga kumwendesha kondoo?
If you can do that, raise up your hand.
Kama wewe utamwendesha kondoo, hebu nyanyua mkono wako.
Okay. Or if you are going to trek up on Mount Meru,
Ama kama unakwenda kwa Mount Meru mlimani
and you needed an animal to carry all of your luggages,
na ukatafuta mnyama wa kukusaidia kubeba mizigo yako,
are you going to choose a sheep?
hivi utamchagua kondoo?
Are you?
Hivi utafanya hivyo?
Trust me.
Ni kuaminishe,
We are going to call you a sheep if you are stupid enough to do something like that.
tutakuita kondoo kama wewe ni mjinga kufanya hilo,
Because that is ridiculous.
kwa sababu huo ni ujinga.
But why not?
Lakini kwa nini isiwe hivyo?
Because sheep by nature,
Ni kwa sababu kondoo kwa asili
they are not load-bearing creatures.
hawachukuliwi kama wabeba mizigo.
They were never meant to carry any weight.
Ni viumbe ambao hawakufikirika kubeba uzito wowote.
Neither you.
Wewe pia.
And by knowing this,
Na kwa kujua hili,
we have the book of Psalms
tunacho kitabu cha Zaburi
written by David.
kilichoandikwa na Daudi.
When David knew that he was never meant to carry any weight,
Wakati Daudi alipotambua kwamba hakuwa ameumbwa kubeba mizigo,
this is what the scripture says.
hiki ndicho neno la Mungu linasema.
The book of Psalms,
Kitabu cha Zaburi,
chapter 23.
Zaburi ya 23,
I will read.
nitasoma.
The Lord is my shepherd,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want. He makes me lie down in green pastures.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
He leads me beside still water.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
He restores my soul.
Huniuisha nafsi yangu
He leads me in the path of righteousness
na kuniongoza katika njia ya haki
for his name's sake.
kwa ajili ya jina lake.
I fear no evil,
Na mjapopita kati ya mauti, sitaogopa mabaya,
for thou art with me.
kwa maana wewe u pamoja nami.
Thy rod and thy staff,
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
they comfort me. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is your shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wako.
And that's make you a sheep.
Hicho ndicho kinakufanya wewe uwe kondoo.
And that is the title of today's sermon.
Na hilo ndilo linabeba kichwa chetu cha leo.
The Shepherd's Sheep.
Kondoo wa mchungaji.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Lord, we came before thee
Baba, tumekuja kwako
so that we can see you.
ili tukuone.
Reveal yourself
Hebu jifunue.
and talk to us.
Hebu zungumza nasi katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
So David wrote in the book of Psalms that
Aliandika Daudi katika kitabu cha Zaburi kwamba
the Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
What that truly means
Ambacho maana yake ni
is we don't have to carry any weight.
hatuhitaji kubeba mizigo yoyote.
We do not want to carry any weight of the world in our shoulders anymore.
Hatuhitaji kubeba mzigo wowote kwenye mabega yetu kabisa.
We don't have to carry any weight of our life,
Hatuhitaji kuyabeba mamizigo ya maisha yetu.
our stress,
Yale misongo yetu,
our work,
shughuli zetu, familia zetu, shughuli zetu,
our family, our studies, our bills,
masomo yetu
or anything.
au kitu chochote.
All the things that we have been carrying
Hivi vitu vyote ambavyo tumekuwa tukibeba,
that has been weighing us down,
ambavyo vimekuwa vikitulemea,
they were not ours to carry in the first place.
vilikuwa si vyetu kubeba tangu mwanzo.
Jesus is the good shepherd,
Yesu ni Bwana, ni mchungaji mwema.
and the shepherd's job is to look after,
Yeye kazi yake kama mchungi ni kuangalia,
to take care of,
kutushughulikia, kutulisha,
to feed, to protect his sheep.
kulinda kondoo wake.
Sheep don't worry about anything
Kondoo hawana tashwishi juu ya kitu chochote,
because they know that
kwa sababu wanajua
they have a shepherd
wanaye mchungi
that is providing it all.
ambaye anatoa kila kitu.
In the book of Psalms,
Katika kitabu cha Zaburi,
chapter 55,
55,
verses 22,
katika lile fungu la 22, Biblia inasema,
it says that, cast your burden,
twike Bwana mzigo wako,
cast a burden on the Lord,
Twike Bwana mzigo wako,
and he will sustain you.
naye atakutegemeza.
He will never permit the righteous to be moved.
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe.
The Bible tells us to cast our burden into the Lord,
Biblia inasema tumtwishe yeye mizigo yetu.
because that's what a good shepherd does.
Na hiki ndiyo kazi ya mchungi.
That he will never permit the righteous to be moved.
Na hawezi kufanya hili watakatifu wake wasukwesukwe.
Cast your cares to Jesus because he cares for you.
Twike Yesu mizigo yako kwa sababu anakujali.
Unload your weight that you've been carrying.
Ondoa mzigo wako ulioubeba.
Set it all at Jesus' feet
Hebu peleka kila kitu miguuni pa Yesu, kwa sababu yeye anajali, anakujali,
because he cares for you. Because he cares for you.
anakujali.
One of the biggest problems as Christians
Moja ya tatizo kama Wakristo,
is that we try to carry so much weight.
mara nyingi tunabeba uzito mkubwa sana.
But let me tell you something.
Hebu nikueleze kitu.
You have to understand that
Unahitaji kuelewa kwamba
you were not built to hold that weight.
wewe hukuumbwa kuwa mbeba mizigo.
Once you understand that you have a good shepherd
Au ukishaelewa unaye mchungi mwema
who wants to carry
anayetaka kubeba
the load for you,
mzigo kwa ajili yako,
you can truly lay it at his feet
una uwezo wa kupeleka kwake
and start to walk in freedom
na unaanza kutembea kwa uhuru
that you have been always wanted to experience.
ambao unatakiwa upitie uzoefu huo,
Knowing that Jesus
ukijua kwamba Yesu yeye ndiye mpaji, yeye ni mchungi mwema,
is the provider, He is the good shepherd, He is looking after you. Hallelujah.
anakutafuta wewe. Haleluya.
So let me encourage you today as we are going toward the holy service of the communion.
Hebu leo nikutie moyo tunapoelekea kwenye miisho hii ya hotuba yetu.
Whatever this that you weigh,
Chochote kile ambacho unabebana nacho,
whatever the weight that you have been carrying,
hata haidhuru ni uzito gani umekuwa unabeba,
let it go today.
hebu jitahidi uondoe leo.
You are a sheep.
Wewe ni kondoo.
You are never meant to carry it, I mean any weight anyway.
Wewe hukuumbwa ili uwe mbeba mizigo.
Your shepherd loves you.
Mchungi anakupenda,
He cares for you today.
anakujali.
That burden, that stress, that sorrow, and everything that you have been carrying,
Ule mzigo, ile msongo, ile huzuni, kila chochote kile ambacho umekuwa unabeba,
it's nothing to him.
hiki si kitu kwake.
So let him have it.
Hebu mpatie
And see how good your life can really feel
na utajisikia vizuri namna maisha yako atakavyo
without carrying all that.
bila ya kuwa mbeba mizigo.
The book of Matthew,
Kitabu cha Mathayo,
chapter 15
lile fungu sura ya 15
and verse 20, it is written,
lile fungu la 20, Biblia inasema,
Jesus says that he was only sent for the lost sheep of the house of Israel.
Yesu anasema yeye aliitwa kwa ajili ya waliopotea wa nyumba ya Israeli.
So if you feel lost,
Unapojisikia umepotea,
if you feel rejected,
unapojisikia umekataliwa,
remember that Jesus came for you.
au kumbuka kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako.
He died for you.
Yeye alikufa kwa ajili yako.
So, whatever that you feel,
Hivyo kwa namna yoyote unavyojihisi,
Whenever you feel lost, turn to Jesus.
unapojisikia umepotea, rudi kwa Yesu.
Whenever you feel the burden, throw it at his feet.
Unapojisikia una uzito, hebu utupe kwa Yesu.
He came for you.
Yeye alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yangu, alikuja kwa ajili ya kila mtu.
He came for me. He came for everybody. That's why when we read in the book of Corinthians, the first Corinthians
Tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
11,
ile sura ya 11,
from verse 23, it says,
soma kuanzia fungu la 23, inasema,
"For I have received from the Lord
kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
what I also delivered to you,
naliyowapa ninyi,
that the Lord Jesus,
ya kuwa Bwana Yesu
on the night when he was betrayed,
usiku ule aliotolewa alitwaa mkate,
took bread, and when he had given thanks,
kisha kushukuru, akaumega, akasema,
he broke it and said, 'This is my body,
huu ndio mwili wangu
which is for you.
ulio kwa ajili yenu,
Do this in the remembrance of me.'
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
In the same way,
Na vivi hivi
also the cup after the supper, saying,
baada ya kula akakitwaa kikombe,
'This cup is the new covenant
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi
in my blood. Do this as often as you drink it
kila mnywapo
in the remembrance of me.
kwa ukumbusho wangu.
For as often as you eat this bread
Maana kila mulapo mkate huu
and drink the cup,
na kukinywea kikombe hiki,
you proclaim the Lord's death
mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
until he comes." I welcome you in this holy service in Jesus' name.
Ninawakaribisha katika huduma hii takatifu kwa jina la Yesu, amen.
Amen. May God bless you.
Mungu awabariki.